Mbalimbali ya amani ambayo yako ndani ya katiba. Na huu uvunjifu wa katiba umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sana. Kwa maagizo, tunatambua kuna agizo la rais, lakini rais pia hana hiyo power ya kutembea juu ya katiba kwa sababu yeye binafsi pia ameapa kuilinda hiyo hiyo katiba. Sasa hii hali ambayo imetokea Mwanza, kwanza lazima tuseme tu kwa wazi, katika record za Tanzania hili litakuwa ni moja ya tukio ambalo limesababisha watu wengi kukamatwa kwa wakati mmoja na kuwekwa mahabusu kwa sababu ya kufanya kazi au event ya kisiasa. Na wakati hizi sheria inabadilishwa, tuliwahi kuweka onyo kwamba political activity si crime, na the way inavyokwenda ni kama inatoa wanajipa hii mamlaka kwa wanafanya hivi vitendo siku hadi siku inavyoendelea. Na kwa uzoefu na kwa agizo lililotoka la Rais Samia ndio utaona tunaweza tukasema ni level ya udikteta, kwa sababu chama chake kinafanya mikutano ya kisiasa na tumemwona katibu mkuu akizurura kila mahala, katibu mwenezi akifanya vitendo kama hivyo, lakini vyama vingine vinazuiwa. Sasa ndio maana nasema hii ni level ya udikteta, si hata level ya kuvunja katiba tu, inakwenda mbali zaidi. Ni watu wanajimilikisha mifumo au wanajimilikisha baadhi ya haki ambazo zipo kwenye katiba kwa watu wote, lakini wanajipa makundi kadhaa tu kuenjoy hizo benefit, kwa sababu kama tungekuwa tunashuhudia Chama cha Mapinduzi kikipigwa marungu na watu wake kukamatwa kwa namna tunavyoona vyama vingine vinakamatwa, then tungekuwa kidogo walau unasema labda si udikteta, labda ni uongozi tu mbaya kulingana na kutoheshimu katiba. Lakini kwa namna approach ilivyo ni wazi kabisa hii ni mifumo ambayo ni kandamizi, imelenga kuondoa watu wengine kabisa kwenye mifumo ya siasa ili baadhi tu wafanye, na ambapo kwa uwazi kabisa ni Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikienjoy sana mazingira ya kisiasa na amani. Sasa sisi tunaona hii mijadala lazima tuifanye ili tuweze kupata utatuzi wa haya mambo, kwa sababu kwa kadri yanavyokwenda hatujui kwamba wananchi watavumilia kwa kiasi gani, kwa sababu sasa hii minong'ono imekuwa mingi. Najua umepata DM nyingi, watu wanalalamika, unajua ni moshi umeanza kufuka chini kwa chini. Sasa inatutisha kidogo kwa kadri watu wanavyokuwa wanazidi kunung'unika, wengine wana push kwamba lazima kifanyike kitu. It has reached a level, tufanye hii mijadala tuone way forward, na ikiwezekana tuweke mashinikizo ambayo bado hayajafikia kwenye level ya kuwa violent. Kwa hiyo hiyo ndo situation iliyopo na kutoka kwa pande zote.
Asante sana.
Yes.
Asante, na tunajaribu kumsaidia Heche hapa, anapata changamoto kidogo. Ngoja nijaribu kwa mheshimiwa hapo, namwona Msigwa, tuone kama tutaweza kumuunga na yeye. Lakini kuna watu ambao tayari nimeshaanza kwa add, na tunajaribu kuangalia kama tutaweza vipi. Isaac, nimekuweka Isaac, wewe ulikuwa huko maskani Mwanza au ulikuwa hauko kule? Sio lazima useme location yako.
Kwa upande mmoja sikuwepo, nilikuwa nimetoka kidogo, lakini
Aha, Isaac, naomba usubiri kidogo, tumemuunga Mheshimiwa Peter Msigwa, naomba aongee kidogo, atupatie update. Semani sana, naomba usubiri. Karibu sana.
Maria, mimi Heche nazungumza.
Heche, haya tuambie kitu gani kinaendelea hapo?
Tuko na Msigwa. Kama unavyojua tulikuwa na kongamano hapa Mwanza ambalo lilipaswa kufanyika leo,
Ndio.
na maandalizi yote na kila kitu kishafanyika tangu tarehe 1 baada ya kuwa tumefanya kongamano la Dar es Salaam ambalo tulifanya tarehe 1. Leo tarehe 17 ilikuwa tufanye kongamano, na kongamano hili ni kikao cha ndani, kwa sababu ni kikao cha ndani ambacho kilikuwa na ajenda ya kujadili upatikanaji wa katiba mpya.
Lakini baada ya maandalizi yote kuwa yamekamilika jana jioni, watu wakiwa wanaendelea na maandalizi kwenye ukumbi, actually usiku mida ya saa 3, wale waliokuwa na pamba na kuweka ukumbi sawa na kupanga viti, yalienda magari ya polisi na yakawaachia barua pale kuwaambia kwamba kongamano halitaruhusiwa kufanyika kwa sababu hatujaomba kibali. Na kwa sababu wale waliokuwa kwenye ukumbi ni sio viongozi ambao wana mamlaka yoyote ya kuzungumza, ilikuwa ni vijana tu wa chama na viongozi wa chini wa chama. Wakasema kwamba hizi barua zipelekwe kwenye ofisi ya katibu ambayo ndio ilikuwa ina tuhost hapa Mwanza. Na watu wote kwa kweli walikuwa wameshasafiri wako Mwanza. Watoa mada ambaye alikuwa Askofu Mwamakula, Mchungaji Msigwa, na Dr. Lwaitama pamoja na mimi na viongozi mbalimbali ambao walikuwa wamekusanyika kutoka Mwanza. Kwa hiyo leo asubuhi kama kawaida tumeamka kwa sababu hatukuona sababu yoyote ya msingi ya kusema kwamba tusifanye kongamano, kwa sababu kongamano pamoja na kwamba
Si mara ya kwanza pia, sio ndio? Sio mara ya kwanza mnaifanya kongamano kuhusu katiba mpya.
hata kipindi cha Magufuli, cha udikteta wa hali ya juu wa Magufuli, hawajawahi kuzuia vikao vya ndani. Kwa basically hiki ni kikao cha ndani, ni mara chache wameingilia vikao vya ndani. Sasa tulishajiandaa na watu walishalipia ukumbi, watu walishasafiri na tulikuwa na uhalali wote wa kuja kufanya hiki kikao. Sasa leo asubuhi tumeamka kama kawaida. Kwanza kabla hatujaamka sisi wengine tulilala hoteli mbalimbali, tukapata taarifa kwamba polisi wamekamata viongozi waliokwenda pale wa mwanzo asubuhi, ambaye alikuwa ni naibu katibu mkuu wa vijana taifa pamoja na mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Mwanza, Bwana Nkobe. Baada ya nusu saa tena mimi nikapata message kutoka kwa Twaha Mwaipaya, akaniambia polisi wamevamia hoteli waliokuwa wamefikia pale Nyakato karibu na ukumbi, wamemkamata Dr. Lwaitama pamoja na Askofu Mwamakula na yeye kwenye hoteli. Wao wamewakamatia hotelini kabla hata ya hotelini wakiwa bado wamelala, sababu ilikuwa mida ya saa 1:30 saa 2.
Wako ndani.
Kwa mimi nimeenda ukumbini pale kwenye saa 3. Wakati huo walishakamata watu kwa sababu wao walikaa pale. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anakuja kutoka kwake mmoja mmoja anakamatwa, mmoja mmoja anakamatwa. Kwa hiyo yani walikuwa nakusanya tu watu, mtu akija hajui hili wala lile, anajua kwamba kongamano liko pale na anaenda kwenye ukumbi anakamatiwa pale. Kwa hiyo ndo ikatokea ukamataji mkubwa wa kiasi hicho ambacho zaidi ya watu 130 wamekamatwa. Sasa mimi nimeenda pale mida ya saa 3 hiyo ambayo nilikuwa nimeambiwa niende pale. Tumefika pale na mwenyekiti wetu wa vijana Bwana Pambalu na Msigwa. Tukakuta sasa ile hali imeanza kutulia, watu wametawanyika. Tukakuta bado magari ya polisi kama 6 hivi pamoja na polisi wengi wa kutosha. Wakasema hawezi kuongea na sisi. Cha ajabu hawakutukamata wala sisi, mimi na Msigwa tumeenda wa polisi walituambia yuko kwenye kituo cha polisi Nyakato. Tulipoenda kumuona akatuambia na yeye hawezi kuongea na sisi, tumtafute RPC. Kwa hiyo tumeenda ofisini kwa RPC, ilikuwa kwenye mida ya saa 6 mchana. Tukaingia mimi na Msigwa na Pambalu kuongea na RPC kwa nini wanazuia mkutano wetu na ni kwa nini actually kwa nini wanazuia kikao chetu na ni kwa nini wamekamata watu wetu. Ni mambo ambayo yamenisikitisha sana. Kwanza amesema tumeingia Mwanza bila kumtaarifu. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anazungumza ya kwamba ni kana kwamba Mwanza ni nchi nyingine, tumeenda bila kugonga passport.
RPC anasema.
Amesema sisi, mimi Msigwa, Na Mwamakula na Lwaitama tumekuja Mwanza bila taarifa yake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili akasema yeye kwenye mkoa wake, ameita mkoa wangu, siruhusu mjadala wowote kuhusu swala la katiba mpya kwenye mkoa wangu. Na la tatu akasema hatuna kibali cha kujadili katiba na hatuna ruhusa ya kujadili katiba, hatuna kibali cha kufanya mkutano hapo. Tukamuuliza yeye atuambie nani amempa mamlaka ya kuingilia shughuli za ndani za chama, na atuambie kwa mujibu wa sheria asome kwenye PGO, Police General Orders zile na sheria za nchi, anapata wapi mamlaka yeye ya kutuzuia sisi kuja Mwanza, na anazuia kongamano letu kwa mujibu wa sheria ipi? Akasema mimi sina sheria yoyote, lakini nimeshasema hamtafanya hapa, nafsi ni kwangu kwa kifana hivyo kuwa. Kwa hiyo hapa mpaka
Kulikuwa na sawa, kulikuwa na taarifa kwamba wana au wamesema kwamba wao walipata maagizo ya rais. Je, hiyo uliambiwa wewe au kuna mwanachadema yote aliambiwa?
hiyo ni mawasiliano waliokuwa nafanya na katibu wa kanda, lakini sisi kwenye ofisi yake sisi hatuwezi kusema uongo wala kuzua jambo lolote.
Ndio.
Alichosema ni mambo matatu, kwamba hatuna kibali, na sisi tukamwambia wewe huna mandate yoyote ya kutoa kibali. Actually sheria yetu namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 imesema kwenye mikutano ya hadhara, chama cha siasa kinapotaka kufanya mikutano ya hadhara, na hili ni vyema watu wakajua, mtoe taarifa ndani ya masaa 48 kabla ya muda wa mkutano kufanyika. Mkutano wa hadhara, mtoe taarifa polisi ndani ya masaa 48 kabla ya muda wa mkutano kufanyika. Na polisi kwenye mkutano huo wana jukumu la kulinda usalama. Kama OCD wa eneo husika, mkutano unaofanyika sio RPC wala, ataona kwamba hana ulinzi wa kutosha, aombe msaada kutoka kwenye kituo kilicho karibu naye kuongeza ulinzi. Hakuna sehemu yoyote kwenye sheria ile inaposema kwamba polisi wana mandate ya kuzuia mkutano.
Au kwamba wanatoa kibali pia haisemi.
Hili jambo wala kutoa kibali. Hili jambo kwa sababu watu wamekuwa wakilisema hivi, na mara nyingi watu wetu hawaelewi, wanaambiwa kibali kibali. Hakuna mandate yoyote, hakuna sheria yoyote, hakuna kwenye kipengele chochote kwenye sheria nzima ya vyama vya siasa inaposema polisi watoe vibali. Wanatakiwa kupewa au sisi ku request kwao kibali. Sisi tunapaswa kutoa taarifa hilo mkutano wa hadhara. Lakini la mkutano iwe kongamano iwe nini, hasiwi kuta popote. Kongamano kama vile jio yoyote hapo, kwa sababu leo vikao vingapi vya mwanzo vya harusi watu wamefanya, hajaenda. Kuna vitara kwenye makumbi, kuna makongamano, mbona hajaenda kwenye hivi?
Na taarifa hana, na taarifa pia hana.
Kwa hiyo vikao hana kongamano ya at least sheria ya kwetu nchi yetu haijasema kwamba vikao vya ndani upeleke taarifa au utoe. Kwa hiyo ni convenient na sisi tulivyo na.
Sawa.
Lakini nilichokiona mimi ni kwamba hawa watu aidha ni watu hawaelewi au wameamua kuwa na impunity ya hali ya juu, kwa sababu alivyokuwa anazungumza RPC, sijui, siwezi kuwaeleza mkaelewa yani, lakini ni kana kwamba sisi ni maadui. Hata pale ofisini kwa RPC tulipokuwa, yani palikuwa terrorism, mazingira ya kutaka kututisha tuogope, kwa sababu kulikuwa na wale watu ambao wako kwenye full gears, wamevaa mamiwani, wamefunika uso na masoksi, kujaribu kutuonyesha kwamba sisi pale hatuko sehemu salama. Lakini jambo la msingi la kumalizia kabla ya Msigwa hajazungumza, jambo la msingi ambalo Msigwa nitampa Msigwa naye azungumze
Sawa, sawa, sawa.
ni kwamba kwa watu wote waliokamatwa wamerundikwa na wengine wamesambazwa, Tunajua kuna mzee Masinde, mwasisi wa chama chetu, amekuwa mzee wa siku nyingi sana, aliwahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri wakati wa Mwalimu Nyerere. Ni mzee ana miaka labda 82 au na tatu. Mzee Maus Mwamakula ambaye ni askofu, Dr. Xavier Lwaitama, hao ni wazee. Hawa watu wamekuwa exposed katika mazingira ambayo ni hatarishi, kwa sababu kama wanakwenda kurundikwa kwenye vituo vya polisi ni hatari kwa hali tulionayo hii ya corona, ambayo labda hawajatake precaution. Kwenye vituo vya polisi mle ndani watu wanarundikwa kwa karibu sana, hawazingatia hata ukaaji kama ule ambao sisi tulikuwa tumeamua kuweka, tumeweka kwenye viti vyetu ambavyo tulikuwa tumepanga kwenye ukumbi. Kwa hiyo hali halisi
Mmebahatika pia kuwaona katika mazingira yao hawa watu 100 karibia 30?
hawajaruhusu popote kuweza kuwaona, hata chakula walikuwa wamezuia wasipelekewe. Lakini sasa hivi naona RPC, nimeona mwenyekiti wa vijana wameruhusu wapelekewe chakula.
Sawa sawa, na labda kama yuko hapo mchungaji Msigwa na yeye kama anaweza akachangia pia, ingekuwa vizuri kuzungumzia way forward pia kwamba mmeamuaje sasa.
Yeah.
Nashukuru sana, isipokuwa kuna jambo moja ambalo asubuhi ya saa 2 jeshi la polisi lilikuwa limewakamata Askofu Mwamakula na Dr. Lwaitama wakapelekwa kituo cha polisi Nyakato, lakini nadaiwa kuwa kuna watu wawili walikuja kumchukua Askofu na Dr. Lwaitama. Mpaka sasa vijana wameenda Central Police na Nyakato hawapo, na OCD na RPC wanadai hawajui walipo. Kwa hiyo kuna kizungumkuti hicho cha hawa watu wawili haijulikani walipo, lakini walikamatwa pamoja.
I say.
Kwa mfano Askofu Mwamakula alikuwa amekamatwa na Twaha, lakini Twaha lakini hawa wawili mpaka sasa haijulikani waliko, tumewatafuta hawajaonekana. The way forward
Sasa hiyo si hatari? Ehe.
yeah, of course tunataka tuweke awareness kwenye public na dunia ijue kwamba hatujui wako wapi mpaka sasa hao wawili. Way forward tumekaa kwa pamoja, tumejadiliana kwamba we are not giving up, tuendelee kuleta hamasa. Haitakuwa rahisi, ni ngumu, lakini itawezekana, sio rahisi. Na tunawashukuru mnaoendelea kuhabarisha na kufanya jamii kuwa imara. Ni kwamba bado ratiba waliopanga kuendelea na makongamano mengine tutaendelea kufanya kama kawaida, na tunaamini kwamba Mwanza tutarudi tena, japokuwa wanaotufuatilia wako wengine tukienda kila hoteli fuatilia, wengine tunao wametuzunguka hapa hawatusumbui.
Sawa, ndio. Wanawaangalia tu.
Tukienda huku wako
Waambie waingie tu waongee kama wanataka.
wanadhani sisi tuna yani hawatu
Sana. Kwa hiyo tena Mwanza, mano leo limeharibika, itarudi tena Mwanza, si ndio?
lazima turudi tena Mwanza. Yes.
Oh, nashukuru sana. Sasa nimemwona na Ntobi tuko naye hapa. Ntobi, uko Ntobi, washa maiki, nilikumute kidogo. Ntobi, sijui Ntobi kishatoka. Haya, Henry Kileo, washa maiki, karibu. Kileo, ukifanikiwa kuwasha maiki, karibu sana. Brai BHP, yani hiyo akaunti yako una nguvu. Karibu sana.
Asante sana.
Yes, karibu.
Kwa kweli ndio maoni yangu yaende tu kwa ufupi, kwa sababu tayari Heche ameshazungumza vitu vingi na kwa mimi nilikuwa niko kidogo tofauti kwa sababu naweza kukiongeza.
Changia maoni. Ndio,
Tayari Heche ameshazungumza sana na lakini zaidi labda nizungumzie swala la sisi wenyewe. Tunahitaji kuongeza elimu kwa sisi wenyewe, sababu ukiangalia askari wanafanya kazi bila, yani wanajua, sio kwamba muda mwingine ukiangalia kama mtu kama pale Mwanza, kukifanya yeye ni kwamba anazungumza, nimepewa
ndio, ndio, ndio,
Wamepewa maagizo kutoka, muda mwingine maagizo hawapewi, muda mwingine kwa matakwa yao wao wenyewe wanaamini kwamba wakizuia mkutano kama ule, kwa sababu labda wanaona kabisa kwamba kila mkutano ile ikifanyika sehemu fulani.